Hello guys, it's your girl again, Penzi Penzilla, and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, kindly make sure at least you subscribe, like and share my video. And if you are the returning subscriber, at least you make sure you share also and you leave the comment. And today tunataka kuongea kuhusu mambo ya the woman, the trending woman from Laare. The trending woman from Laare aliweza kubahatika sana jameni. After ile video yake imekuwa trended sana, aliweza kuokolewa na certain lady, asiweze kupigwa na kuumizwa, na pia hiyo trauma aweze kuepukia ya kutoka huko kwa Laare. Na venye aliweza kuokolewa na huyo madam, mambo ya Mungu ni mengi jameni. Sasa hivi ameweza kuona a whole land ambayo ameweza kusaidiwa na wahisani wema, ambayo pia ameweza kupewa shamba ambayo pia mpaka sasa hivi wanapanga kujenga ili akapate kuishi huko, manake kurudi huku Laare tena kutakuwa ngori kwake, na manake watu wengi hawawezi wakamuelewa na hawezi kuwa na hawezi kuishi pamoja nao sababu ile trauma aliweza kupitia. So on side of comment, watu wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti. Acha tuone some of the comment zenye watu wameweza kutoa, na some of them ziko hapa. The Think Tank Dhorokonde anasema unataka kuomoka na umevaa nguo msichana, are you serious? We, wengine wanataka kuchukua hii ikiwa an opportunity. Sasa wakisema kama mtu akitoa nguo yenyewe anaomoka. We, it's upon you. Na ni pia ni comment nimepatana nayo. Wacha nisome zingine hapa. Francis Kinyua Manyara anasema Mungu awabariki. Na mwingine naye anaitwa Joel Lentare anasema let him who is without sin among you be the first to throw a stone. Yaani mwenye hajaifanya makosa kuwa wa kwanza kurusha mawe, yani jameni, ndivyo Joel Lentare anasema. Na mwingine hapa anaweza kusema ya kwamba the jealous guy who exposed her thought she was killing her but she was now made her future. Yaani wanasema Munene Nicholas anasema ya kwamba yani the guy who exposed this lady aliweza kusema eti ya kwamba alikuwa ana expose akifikiria yeye anaweza kufa ama anaweza kuwa anamharibia, lakini hakujua ya kwamba alikuwa anamfungulia milango ili apate kuomoka pia. Mwingine pia anasema Diana Alfred anasema God works in a mysterious way. He used the most awful way to elevate the mother. So wote wameweza kutoa comment mingi ambazo ziko mingi sana, msikilizaji wangu, na siwezi kukusomea zote, lakini kwa hivyo sasa wameweza kutoa maoni tofauti tofauti kutokana na hiyo video ya huyu mama na kutokana na vile huyu mama ameweza kufaidika na akapata mtu wa kumwokolea ili apate kujenga shamba lake. So tunapata Damaris Wamwe wazazi naye anasema Jesus came for the sinners, not the righteous. And whoever has not sinned may he or she be the first to throw a stone. So guys, wacha nimalizie hapo. Let's meet to the next video tujue the way forward. So unasikia huyu mama pia amekuwa na birthday yake, na birthday yake pia wameweza kumfanyia birthday ya kifahari, birthday ambayo pia nikikuonyesha utafurahia. Let's meet to the next video by God willing. Thank you. Mwah.